Nasema siku zote, nasema kila pahala kwamba mahudhurio yenu ni sauti kubwa sana, kwa sababu tulimopitishwa, mapito tuliyopita na nyinyi hasa wanawake wa Pemba ni mashahidi wakubwa sana. Dhamira ya wenzetu ni kutukatisha tamaa. Dhamira ya wenzetu kwamba leo tusisimame tena tukaendelea na harakati hizi, kutuvunja moyo kwa kila aina. Sasa leo wanapokuja wakaona Samail imefurika, imetapika na hamasa iliyokuwepo, mimi naapa kwamba kuna watu sasa hivi wako ndani ya chandarua. Kuna watu bwana wanalala na kiatu mguu mmoja. Kuna watu wanalala na kata mkononi, wameshindwa kwenda kujitia maji. Na nyinyi mnajua sababu, kwa sababu hawa watu mahodari, mabingwa wa kudanganya wakubwa zao kwamba Pemba tumeimaliza, Pemba sasa ya kwetu. Kuja na kidagaa kimoja wakati ya maji sufuria nzima. Mahodari wa kutia bizari, ukaona labda mchuzi kweli, kumbe wa kidagaa kimoja. Sasa hawajui kwamba na wakubwa wao wenyewe nao wana watu wa kuwapa taarifa, bwana, kule ukulishwa tango pori, umelishwa maneno ya huku, umelishwa tunguja. Maana bora tango pori, si ndio? Lakini umelishwa tunguja, zinawasha mdomo, tumboni haziendi. Wameshachukua pesa za watu. Kwa hivyo haya nyinyi mtaona kama utani, lakini ninawaambia kuna watu hoi taabani. Kwa mimi kwa kweli naomba niwapongeze sana sana katika hili. Ndugu viongozi na sote wanawake tulioshiriki katika shughuli hii, madhumuni yameelezwa, na mimi naomba niwapongeze sana Ngome ya Wanawake kwa kulifikiria hili, kwamba kuitisha makongamano haya tulioitisha pale Unguja na hili tunalolifanya leo Pemba kwa ajili ya kutambua mchango wa wanawake, kama mnavyosema, kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba bila nyinyi mambo hayawi. Sio tu hayanogi, hayawi. Yatakuwa vipi? Sasa kufanya shughuli hii, kuandaa shughuli hii, kutambua mchango wa wanawake katika harakati hizi tokea zilipoanza, kwa sababu mara nyingine ni rahisi kuzisahau, ni rahisi kusahau mchango wao, na wao ndio ambao wanatoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na naomba hili tuliendeleze. Kwa hiyo kutambua mchango wao, lakini na pili kuwakumbusha wajibu wao katika kuendeleza harakati hizi. Hili ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu tunachopambania pamoja na mambo mengi, lakini mambo ambayo tunapambania makubwa ni kusimamisha utawala wa haki na utawala mwema katika nchi yetu. La pili ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo ya kweli kwa kuwa na mamlaka, kuwa na nyenzo za kuendesha uchumi wake, kuendesha shughuli zake, ili nchi hii ipate kupata maendeleo ya kweli. Isiwe maendeleo haya ya kukopa, isiwe maendeleo haya ya kubuni, isiwe maendeleo haya ya kuwazima.
Tunaotaka kuaminishwa. Haya ni muhimu kwa sababu gani? Haya ni muhimu kwa sababu victim wakubwa wa ufisadi katika nchi hii, victim wakubwa wa udhalimu uliofanyika wote katika nchi hii, basi waathirika wakubwa ni wanawake. Maana akidhulumiwa mwanamume, mwathirika ni mwanamke pia. Maana ama atakuwa ni mtoto, ama atakuwa ni baba, ama atakuwa ni mume au kaka au mlezi wa watoto. Wengine tumeona waliouliwa, waliohujumiwa ni watoto wadogo. Anaelia kilio kikubwa ni mwanamke. Tunaona kwamba mambo yanayoendeshwa katika nchi, unaweza kukuta mtu kakamatwa hana sababu, kauliwa hana sababu, kafukuzwa kazi hana sababu. Anayehangaika mkubwa ni mwanamke. Nenda leo vituo vya polisi, watu waliokamatwa kinyume na utaratibu, wanaokwenda kufuatilia wakubwa ni wanawake. Jamani, kweli si kweli? Mtoto kafukuzwa skuli, sijui hana uniform, hana kitu gani, anahangaika ni mwanamke. Wako baba wachache ambao watakwenda kuhangaika. Jamani, kweli si kweli? Kukiwa hakuna maji, anahangaika nani? Mwanamke. Hakuna umeme, anahangaika nani? Mwanamke. Hakuna ajira, anayepata tabu zaidi ni mwanamke, kwa sababu yeye ikiwa hajapata ajira mtoto wake, mwanamke ndio anayekwenda akahangaika maofisini, jamani nisaidieni mtoto wangu. Anayekwenda akahangaika kwa wakubwa, na wanakutwa wakati mwingine na mambo makubwa ni wanawake. Si aghalabu unakuta kwamba mtoto hajaenda skuli, labda hana uniform, ukamkuta baba kaja anahangaika. Mara nyingi mimi uzoefu wangu naamini na wengine nyote, ni mwanamke ndiye anayehangaika. Lakini yalipopita mambo ya kufanyiwa vitendo vya kudhalilisha kwa sababu ya chaguzi, waathirika wakubwa ni wanawake. Hata pale wanapodhalilishwa, wanapoteswa wanaume. Mama yetu Bi Awena hapa ni shahidi, atakuja kutuambia labda kwamba katika maisha yake hakupata kuwa na raha ya mume. Naam, ndio ukweli. Hakupata kuwa na raha, maana raha ya mume sitaki niseme yake. Maana moja ilibidi akiwa ndani mume miaka sijui mingapi. Jamani, kuna raha ya mume hapo? Hata sharia imemruhusu mwanamke kwenda kwa kadhi, si ndio? Sasa alosema hivyo ni ndio alomuumba mwanamke, anajua yeye. Lakini yeye haikuishia tu hiyo, hata yeye mwenyewe kwa sababu tu kosa lake kwa mume, kwa mke wa kiongozi wa chama, akafukuzwa kazi bila kupewa haki zake. Wako wengi akina Bi Awena, wengi sana. Kwa hivyo mnapokaa mkawakumbuka hao, mkayakumbusha haya, haya ni mambo muhimu. Ni muhimu kwa sababu hizi harakati zetu, watu wengi wanadhani kwamba hizi harakati tunafanya kwa ajili ya chama chetu. Hizi harakati ndugu zangu, hatufanyi kwa sababu ya chama chetu, tunafanya kwa sababu ya nchi yetu. Panapokuwa hakuna utawala wa haki, hakuna utawala mwema, kuna ufisadi katika nchi, waathirika wakubwa ni wanawake. Ndio maana nasema kwamba haya ni jambo muhimu sana.
Kwa sababu tunapata fursa nyingine ya kukumbushana kwa nini tumo kwenye harakati hizi. Moja ni hili nilotangulia kulisema, na mimi sikukusudia leo nitoe hotuba ya kutwa nzima. Kusudia niseme machache mpate kusikia ya kutoka kwa wanawake wenyewe. Kwa hivyo la kwanza nalosema ni kwamba ni muhimu wanawake kushiriki katika harakati hizi. Wameshiriki, lakini ni muhimu kwa sababu wao ndio wamekuwa waathirika wakubwa wa ufisadi katika nchi hii, ya kukosa haki, ya kukosekana utawala mwema. Na wao nashukuru kwamba wamekuwa mhimili wa harakati hizi. Lakini la pili, naomba niwakumbushe kwamba sababu kubwa, dhamira kubwa ya harakati zetu ni kupambania nchi yetu. Nchi hii ina historia kubwa. Nchi hii Mwenyezi Mungu kaipa neema nyingi, lakini leo kila mtu ananuka umaskini. Ni ajabu rasilimali zilizoko katika nchi hii zilizoko Tanzania bara, zilioko Zanzibar. Lakini leo tunazungumza kwa sababu ni kongamano la wanawake Zanzibar. Naomba nikumbushe haya yaliyopo Zanzibar, kwamba leo tunaaminishwa kwamba tunaelekea, tunaletewa maendeleo, au vipi? Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajenga barabara, kwa sababu tunajenga hospitali, kwa sababu tunajenga skuli tena za ghorofa, au sivyo jamani tunavyoambiwa? Lakini swala tujiulize, hayo ndiyo maendeleo? Na kama atakuwa maendeleo, hayo ni maendeleo endelevu? Kwa sababu wengine tumeanza kuamini, wapo wenzenu wameanza kuamini, wameanza kuamini hayo, wanasahau kwamba watu wamo kwenye posa, watu wamo kwenye nini? Wamo kwenye posa. Hata kwenda kukopa, hata kwenda mtu atakwenda, lakini almuradi aoneshe kwamba ana uwezo, si ndio? Lakini sisi tunachotafuta sio maendeleo haya ya kukopa. Maanake jambo la msingi jiulize, skuli hizo, barabara hizo zimejengewa kwa nini? Zimejengwa kwa pesa tunazokwenda kukopa, kwa sababu haiwezekani katika nchi. Na mimi naomba mniambie, ulizeni mje mseme, kuna nchi gani duniani inakusanya mapato asilimia zaidi ya 60 ya mapato hayo yanalipiwa mshahara? Manake nyinyi mnaweza ukasema mnakoelekea au mlichonacho ni uchumi wa kijungumeko. Na kijua kijungumeko, mkono uende kinywani, yaani ni ile kutafuta ukala, ukasubiri siku ya pili, kijungumeko, yaani mkono tu uende kinywani, ili mradi ukipata kipande cha shelisheli, ukipata sijui kitu gani, almuradi we umepata, tumbo umelijaza, umepata kulala. Nchi hazendi hivyo, na wenzetu sio waliko, na sio inayostahiki Zanzibar. Sisi tunaamini kwa Zanzibar ilipo kijiografia, kwa uwezo wake na rasilimali zake ilizo nazo, inao uwezo wa kufika mbali sana. Na haya tunasema siku zote kwa sababu tuna mifano ya nchi wenzetu wadogo kama Zanzibar. Nchi ndogo Seychelles ni kisiwa kidogo, ni nusu ya Pemba, lakini leo imeipita Zanzibar mara 5 kwa uchumi, imeipita Zanzibar mara 5 kwa pato la wananchi wake. Tuna nchi visiwa vidogo vya Mauritius, takriban Zanzibar ni kubwa kuliko Mauritius kwa kila kitu, lakini leo wametupita mara 10. Leo wametupita mara 10. Sasa suala tunalojiuliza sisi na suala mjiulize wanawake, wao wana miujiza gani? Naam, wao wana miujiza gani walioipata? Mwenyezi Mungu kawapa nini ambacho sisi hakutupa? Ukitazama sisi Mwenyezi Mungu katupa neema kubwa zaidi ya kila kitu kuliko wao. Sisi tatizo tulilonalo, tulilolipata, tunaamini la kwanza ni kukosa uongozi wenye maono. Kukosa uongozi ambao unatazama kwamba mimi nimekuja kuwatumikia watu, mimi nipo kuwatumikia watu. Sasa hivi wenzetu hakuna uongozi ulioko, ni utawala, na ndio wanaotafuta, ndio maana wanautafuta kwa hila, kwa ghilba, kwa njia za kudanganya, kwa njia za
Ni mwaka wa mapambano, hatutafuni maneno, rais wetu ni Omo.
ndio maana hiyo ndio wakafika hapo. Lakini wenzetu wengine waliofika mbali kwa rasilimali kidogo wamefika kwa sababu wamebahatika kupata uongozi ambao umesimama katika kuwatumikia watu na kutumikia nchi. Kwa wao uongozi si biashara, la uongozi si uchumi. Wenzetu wana uongozi, sisi watu wanatafuta utawala. Ndio maana wenzetu wanafanya chaguzi, atakayepata wananchi kauli yao inaheshimiwa. Seychelles wamefanya uchaguzi na wao mgombea wa upinzani mara 6 alikuwa akishindwa. Mara ya 6 alipopata hakuna alomzuia. Wapo wanaendesha nchi yao, aliokuwa kiongozi wa upinzani sasa ndio anaendesha nchi. Mauritius mmesikia nadhani jinsi chama tawala kilivyopigwa mwereka, hata wenyewe hawaamini, lakini haikuwa zogo wala haikuwa kwamba lazima sisi tutawale, kwa sababu kwa wao kupewa dhamana ya nchi ni dhamana, ni uongozi, ulete uongozi, sio uchumi wala sio biashara. Na hivyo ndio nchi inavyoweza kwenda, kwa sababu nchi ni ya wananchi, kwa sababu nchi ni ya wananchi. Wananchi wanayemtaka ndio akae. Kuna watu utadhani kama wao walihulukiwa, waliumbiwa kuja kuwa mawaziri. Lazima awe waziri, lazima awe mwakilishi, lazima awe rais. Hakuna katika nchi, mambo hayawezi kwenda. Lazima tujenge utawala wa kistaarabu, lazima tuende na uongozi wa kistaarabu, kwamba tuwe na haki za kweli, na haki ya kwanza ni ya wananchi. Ndio maana tumebaki tunaimba amani, lakini humsikii mtu hata kwa bahati mbaya akitaja haki. Sasa muhali amani haiwezi kuzaliwa na mama mwingine, mama yake ni haki, ndio Mungu alomuumbia huyu. Hata ukachukua mbegu gani ukaenda ukapandisha kwenye nini yoyote, kama hukuipandisha kwenye haki humpati, na haiwezi kusimama haki kama hujakusudia kweli kuwatumikia watu. Lakini la pili, ndugu zangu, tunasema si kweli, tusidanganyane. Nchi, hakuna nchi inayofanya biashara. Umeona serikali ikifanya biashara? Biashara ya serikali ni mamlaka ilionayo, hiyo ndio biashara ya serikali. Ufanye wewe biashara, serikali ije kutoze kodi. Uwe na wewe jambo la biashara linazozalisha pesa, serikali ije ichukue kodi kutoka kwako, ije ichukue ada kutoka kwako. Huo ndio uchumi wa serikali, ndio uchumi wa nchi.
Sasa leo kama huna mamlaka kwenye mambo ya msingi ya kuendesha nchi, anakuja mtu akudanganye, akwambie kwamba tunaleta maendeleo, umekwenda kukopa, unakuja unachokuja kuniachia ni nakama ya madeni. Lakini ili nchi iweze kuendelea lazima uwe na mamlaka. Sasa nchi gani ambayo huna mamlaka ya bandari yako? Mmesikia jamani? Lakini kwa katiba yetu ya muungano, bandari ni jambo la muungano. Maana hii ni nchi ya visiwa. Hii ni nchi ya visiwa. Utaendaje bila ya bandari? Na katiba ya muungano inasema bandari ni jambo la muungano. Tulilofanyiwa sisi yani ni jambo la kituko kweli kweli. Kwa tumeambiwa waraka jina lake ni serikali ya Jamhuri ya Muungano, waraka wa bandari. Lakini wewe utatumia. Wewe utatumia. Yaani nyumba ni yako, lakini hati ya nyumba imeandikwa kwa jina la mwingine. Akiondoka akija mwingine akisema jamani, hati ya nyumba hii inasema kwamba hii ni yetu, utakuja kusema nini? Sasa hata hilo pia tunashindwa kulirekebisha, hata hilo pia mnashindwa kulitetea. Hakuna nchi yoyote ya kisiwa itakayoendeshwa bila ya kuwa na mamlaka ya kodi ya mapato. Hakuna. Mtu aitafute aje niambie nchi fulani ni ya kisiwa imeendelea, haina mamlaka juu ya kodi ya mapato. Sisi kodi ya mapato ni jambo la muungano. Lakini unaambiwa mapato ukikusanya ya kutokana na kodi ya mapato utachukua. Ndugu zangu, kodi ya mapato sio zile fedha, ni uwezo wako wa kusarifu ili watu wakavutika wakaja kwako. Sisi kwa mfano leo tunatumia mfumo wa kodi ya mapato wa muungano ambao ukifanya hesabu unatozwa kodi takriban 50%. Ukifanya biashara ukapata faida ya shilingi milioni 1, takriban 500,000 itabidi ziende kwa serikali. Ukipata milioni 10, takriban milioni 5 ziende kwa serikali. Maana kuna 30% kwanza ya hiyo kampuni uliofanyia biashara. Faida ikipatikana, kampuni inabidi ilipe 30%. Ikisema sasa tunagawa kama ni faida kwa mwenye hisa, unatozwa tena 10%, wanaita wenyewe kodi juu ya faida, kwa kizungu wanaita tax on dividend. Wewe uliopewa sasa, ukisema unakwenda kuziweka benki, hii ni akiba yangu, ukijaza ritani yako ya mapato utatozwa tena 30%, watatoa 10 ile uliokusha kulipa, 20%, 50%. Nchi ya visiwa huwezi kufanya biashara hiyo, na ndio maana hakuna anayelipa nini kodi namna hiyo. Nchi ya visiwa iwe na mamlaka juu ya kodi yake ya mapato. Sijui kama tunafahamiana. Leo mtu akikwambia tunaendelea wakati huna mamlaka ya kodi ya mapato, huyo anakudanganya. Tusikubali, hasa wanawake, kudanganywa, kwa sababu dhiki inakuja kwetu sisi wanawake. Dhiki, mashaka yakija yanakuja kwa wanawake. Ndio maana huwa na mfano mzuri huwa nautoa. Maana wengine ukisema wanasema labda unalalamika tu. Ni kwa sababu tumekuwemo ndani ya serikali, tumeyaona madhila yanayopatikana na serikali na nchi hii kwa sababu ya kukosa mamlaka. Mwaka 95, 94 au 95, Serikali hapa Zanzibar iliamua kwamba iwe na utaratibu wa kusajili makampuni ya kigeni. Tukafanya utaratibu, tukakodi wataalamu. Sisi wengine, mimi binafsi nilipelekwa Uingereza kwenda kusomeshwa namna gani yanavyofanya kazi. Kuna kisiwa Uingereza kinaitwa Isle of Man, nilikwenda. Sasa lakini mpaka tumefika Baraza la Wawakilishi, mswada umefika kwenye kamati, lakini aliyekuwa waziri wa fedha wakati ule Kighoma Malima akakataa kutoa kibali cha mswada ule na kazi ile ifanyike Zanzibar. Kwa sababu gani? Ili usajili makampuni ya kigeni, moja inayotaka ni nafuu katika kodi ya mapato. Kazi ile ikavunjika, wakaenda wakaanzisha Mauritius. Huko tunakosema Mauritius, hivi tunavyozungumza mpaka leo wamesajili takriban makampuni 20,000. Kwa ujumla yanawapatia takriban dola bilioni 3 kwa mwaka, na vijana wao karibu 60,000 wameajiriwa kwenye makampuni haya kwa mshahara wa heshima. Sasa haya yako mengi. Unaambiwa mafuta na gesi, huna uwezo wa kuchimba kwa sababu ni jambo la muungano, lakini tunakuruhusu. Sasa wenzetu wao wamejidhihirisha kwamba hawana uwezo wa kupambania, wa kupigania hili. Sisi tunasema harakati hizi ni za kupambania, hii ni haki ya nchi, ni haki ya watu wetu, vizazi na vizazi vinavyokuja.
Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti.
Hilo jamani ni la faida kwa ACT Wazalendo, ni faida kwa wanachama wetu, hilo ni faida kwa kila mtu wa Zanzibar aliyepo, ni faida pia kwa wenzetu wa Tanzania bara, kwa sababu panapokuwa na neema hapa Zanzibar, wao ndio wanaofaidika mwanzo pia. Ndio maana tunao wengi wanafanya kazi leo katika miradi mbalimbali hapa Zanzibar. Kwa hiyo tunachokumbushana ni hicho kwamba sisi hatuko kupambania utawala wala hatupo katika kupambania vyeo, tupo katika kupambania haki za nchi na kupambania tuwe na utawala wenye haki, utawala ambao nchi hii itaendeshwa kistaarabu. Isiwe kwamba mtu kapewa nafasi imekuwa ndio kula yake, maneno ya makamu mwenyekiti. Isiwe mtu akafanya huu ni mlango wake wa duka, akatafute mlango wa duka pahala kodi, afanye biashara, alipe kodi. Lakini sio migongoni mwetu. Lazima tufike pahala masuala na mali ya serikali na utaratibu wa serikali uheshimiwe. Wenzetu hilo limewashinda. Hilo limefanyaje? Limewashinda. Kweli si kweli jamani? Kwa hivyo kama nilivyosema kwamba wanawake ndio mhimili wa harakati hizi. Kwa mimi naomba niwakumbushe wajibu wetu huu. Niwakumbushe wajibu wetu huu wa kuendelea na harakati. Nyinyi ndio mnaweza mkamuamsha aliyelala, awe mwanamke, awe mwanamume, awe mkubwa, awe mdogo. Wapo wenzetu wamelala, kweli si kweli jamani? Tukafanye kazi ya kufanya nini? Ya kuwaamsha. Nyinyi ndio wenye uwezo wa kuongoza harakati hizi. Wajibu huo tu utimize. Aliokuwa hajasajiliwa kwa mwanachama, huo ni wajibu wetu, ni kazi ambayo lazima tuifanye. Najua kuna vikwazo, najua vipo vikwazo, na mimi leo nataka niseme viwili tu, namna gani tunavikabili. La kwanza, najua udhalimu mkubwa uliopo katika upatikanaji wa zana ID.
Mimi naomba niwaambie wanawake, na likishindikana hili sasa mtakuwa mmeshindwa nyinyi, kwamba kazi hii tumewakabidhi viongozi wetu wa mikoa. Kazi hii tumewakabidhi wakiongozwa na naibu katibu mkuu. Kuna mtu hajapata zana ID aniambie mimi, maana itakuwa mwenyekiti wa mkoa akashindwa kazi, katibu wa mkoa akashindwa kazi, itakuwa na naibu katibu mkuu naye kashindwa kazi. Tumefahamiana? Ukipata tatizo hilo mtafute mwenyekiti wa mkoa. Sasa mwenyekiti wa mkoa atamwambia naibu katibu mkuu kwamba mimi limenishinda, lakini jambo hili halitoshindikana. Tumefahamiana? Jambo hili halitoshindikana. Tuutumie wakati huu, na wakati tunasema wakati ni, ukikosa tutakulaumu wewe kwamba hukuchukua juhudi ya kuitafuta, lakini hakuna sababu ya kwamba ukose. Mengine msiniulize leo, takuja kuwajibu tukimaliza. Lakini ninachosema leo kwa uhakika, kwa udhati, kwamba kazi hii tutaifanya na inshallah kila mwenye haki ya kitambulisho cha Mzanzibari mkazi atapata. Wenzetu wamesajili mpaka paka, manake watoto wa skuli wamemalizwa wote, wageni wamemalizwa wote, mpaka changudoa wamemalizwa wote, na bado wakitizama hesabu haijatimia wala haitatimia inshallah. Lakini la pili na ambalo naomba nimalizie, kama nilivyosema kwamba sitaki leo niwe na maneno mengi. La pili, najua wenzetu wanasema uchaguzi lazima uwe wa siku mbili, maana kwa sababu ndiyo sharia ilivyosema, au vipi? Wanasahau. Tusikilizane, naomba hapa tusikilizane vizuri. Kwa wao hilo ndio chaka lao, kwa wao hilo ndio chaka lao, kwamba manake hili jambo la kisharia lazima twende barazani ikarekebishwe. Nchi hii baada ya mapinduzi haikuwa na katiba. Katiba si ililetwa 79, lakini ilipoonekana haikidhi 84 ikatungwa nyingine, katiba ya nchi. Katiba ya nchi ya 79 ilipoondoka, ilipoonekana haikidhi, ndio ikaja hii ya 84. Na hii ya 84 kila ilipoonekana haikidhi imerekebishwa mpaka sasa mara 11. Katiba ya nchi imerekebishwa kwa sababu gani? Imeonekana haikidhi. Au sivyo jamani? Sasa yeye anakwambia kwamba manake hii ni sharia, kama kwamba sharia hiyo ni Torati au sheria hiyo ni kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu, hakiwezi kurekebishwa. Sasa humo ndo anamojifichia dhalimu. Maana hii sharia ilitokana hiyo ambao walikuja kuirekebisha ilitokana na majadiliano na watu kuzungumza kupitia maridhiano mbalimbali. Ni kazi kubwa mpaka ilipofikiwa hiyo sheria ya uchaguzi, waliokuja wakaiharibu. Ilitokana na juhudi kubwa sana ya viongozi kuzungumza baada ya kuona tumeharibikiwa. Sasa leo mtu kaja kapaharibu hapo, halafu anasema mimi hii ni kwa sharia. Ubaguzi wa rangi nao ulikuwa wa sharia. Ubaguzi wa rangi ulikuwa kwa sharia. Sasa ulikuwa halali kwa sababu ulikuwa wa sharia, haukuondolewa. Sasa leo kitu ambacho kilileta mauaji Mwaka 2020, uchaguzi wa 2020 ni kitu gani kikubwa? Ni uchaguzi wa siku mbili. Kwa hivyo kwanza sisi tunachowaambia wenzetu, kama wanaona hilo ni chaka, hilo ni chaka la mnyung'unya, maneno ya Pemba. Maana chaka la mnyung'unya huwezi kujificha mvua bwana. Hilo halifichi mvua. Lakini la pili, mbali ya kwamba hata kama ni sharia, tumezungumza kama vyama, kama viongozi, tulitegemea hawa wadogo, maana wanaopiga kelele hizo ni wadogo, huwasikii wakubwa wao, kwa sababu wakubwa wao tumezungumza nao, tukafika pahala tukakubaliana hili tatizo lazima lirekebishwe. Makamu, kweli si kweli? Na lakini mimi nataka niwaambie jambo moja, na naomba hili niliseme, wanawake mnisikilize vizuri, maana hawa wenzetu majasiri wa kuropoka, majasiri wanakwambia hii ni sharia, lakini pahala ambapo pamekuwa na tatizo ni kwamba sisi tuna chaguzi ngapi? Tuna chaguzi tatu. Tuna uchaguzi wa rais, tuna uchaguzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi, tuna uchaguzi wa nani? Wa madiwani. Sasa kwa huu uchaguzi wa rais, katiba yetu hii imesema wazi. Hii katiba yetu, kwanza naomba niwakumbushe hii katiba yetu kifungu cha 4, na naomba niwasomee, maana msije mkaondoka hapa mkasema ah, kaja akatuambia pale hata hatukumfahamu. Hii katiba yetu, wanawake, nisome au sisome? Mwenyekiti, nisome sisome? Hii katiba yetu kifungu cha 4 inasema hivi, inasema katiba hii ni katiba ya Zanzibar na itakuwa na nguvu za kisheria nchini kote, na isipokuwa kutokana na kifungu cha 80. Ikiwa sheria yoyote, umesikia? Ikiwa sheria yoyote inatofautiana na katiba hii, basi katiba hii ndiyo itakayokuwa na nguvu na sheria hiyo itakuwa batili. Itakuwa batili kwa kiwango kile ambacho kinahitilafiana na katiba hii. Sio kama tumefahamiana kwamba unaweza kuwa na sheria, lakini katiba hii inasema kuna sheria halali, kuna sheria batili, hata kama imetungwa na baraza la wawakilishi. Sheria batili ni ipi? Ni ile inayopingana na nini? Na katiba. Sasa kwenye uchaguzi wa rais, kifungu cha 27 cha katiba hii, kifungu cha 27 cha katiba hii, kifungu kidogo cha pili. Jamani, nisome sisome? Kifungu cha pili cha 27(2) kinasema uchaguzi wa rais utafanyika katika tarehe itakayowekwa na tume ya uchaguzi. Jamani, Kiswahili hichi kigumu kufahamu, kwamba kuna mambo mawili hapa. Uchaguzi wa rais, kwanza mwenye mamlaka ya kuweka tarehe ya uchaguzi ni nani? Sio baraza la wawakilishi, sio makamu mwenyekiti, sio mwenyekiti, sio Chama cha Mapinduzi. Ni nani? Ni tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Lakini la pili inasema kwamba tume ndiyo itakayotangaza tarehe ya uchaguzi. Hapa kwenye katiba ngeli na kitendo vimekwenda sambamba, havijatofautiana. Imesema tarehe itakayotangazwa na nani? Na tume. Hapa jamani, imesema tarehe zitakazotangazwa. Jamani, mmesikia hivyo? Tarehe itakayotangazwa na tume. Jamani, hizo ni mbili, moja na nusu hiyo.
Ni moja itakayotangazwa na nani? Kwa hivyo mwenye mamlaka wa kutangaza tarehe ya uchaguzi wa rais ni nani? Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Si kisiwa Ndui? Wala si kisiwa Pele. Haya. Lakini kama hilo halitoshi, kifungu cha 34 cha katiba hii. Kama hilo halitoshi, kifungu cha 34 cha katiba hii, kifungu kidogo cha 5, nikisome sikisome, kinasema uchaguzi wa rais wa Zanzibar, uchaguzi wa rais wa Zanzibar utafanywa siku itakayoteuliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Halafu cha 6 kikaendelea kusema mambo mengine yote yahusuyo utaratibu wa uchaguzi wa rais yatakuwa kama itakayofafanuliwa katika sheria itakayotungwa na Baraza la Wawakilishi kwa ajili hiyo. Ina maana Baraza la Wawakilishi lina mamlaka katika kuweka utaratibu, ndiyo katiba ilivyosema, au vipi? Lakini kuweka tarehe ni nani? Kuweka siku, maana kule imesema tarehe itakayowekwa na tume, huko imesema nini? Siku itakayowekwa na tume. Jamani, kuna siku mbili hapo. Kuna siku ngapi hapo? Mbili, moja na nusu, tatu. Siku ni moja, au vipi? Sheria itakayopingana na hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 4, kifungu sheria hiyo itakuwa vipi? Tumefahamiana. Tumefahamiana kwamba ni kwa siku moja. Sasa lililotokea, sisi tumezungumza kistaarabu ndani peke yetu ili tulirekebishe hili kwamba hapa sasa ushakuwa na uchaguzi wa muungano, umeshakuwa na uchaguzi wa baraza la wawakilishi na madiwani, ushakuwa uchaguzi wa rais. Haya ina maana labda ufanye siku tatu tofauti, lakini huwezi kutumia mamlaka ya uchaguzi wa wawakilishi na madiwani ukauchanganya na wa rais wa Zanzibar, kwa sababu katiba imeshauweka masharti yake, imeshaweka utaratibu wake kwamba uchaguzi wa rais ni siku moja na siku itakayotangazwa na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Sasa wao hawa walioko huku chini wakaja na ujasiri wa kuropoka. Kwa hivyo mimi nilichotaka kusema, ndugu zangu, hebu mkikaa mkae mwe na amani. Tukikaa tuwe na amani. Kwanza wako wenye hekima bado, hata huko Chama cha Mapinduzi wanaona hapa tumeharibikiwa. Lakini la pili, wajibu wetu ni kupigania, wajibu wetu kuilinda katiba yetu. Huu ni wajibu wangu, ni wajibu wako, ni wajibu wa kila mtu. Anayetaka kupambana na hii, sisi ndio tutaanza na yeye. Sisi ndio tutaanza na yeye. Haya ni mambo watu waungwana ni wa kuyarekebisha, kuyasawazisha, msiwe na mtafaruku. Lakini si bure. Sasa unajiuliza, jamani, mmejenga, mmeleta maendeleo, mmeleta, mnamuogopa nini huyo mlomletea maendeleo? Mnamuogopa nini tena? Kwa hivyo mwenye macho haambiwi, wanaogopa, wana hofu. Msiwe na hofu. Hii serikali ni GNU, mkipata viti vitatu tutawapa na nyinyi mtakuwa sehemu. Wasiwasi uko wapi? Lakini haya yatahitaji tukajipange, tuyasimamie. Swala, tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari?
Basi kama tuko tayari, mimi naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru na kutangaza rasmi kwamba kongamano hili limelifungua rasmi. Asante sana.